Wherever you are, you are welcome. Ya karibu sana, wakati mzuri ambao tunakwenda kushare ya maneno ya Mungu, na kwa dakika hizi chache tutaweza kusikia nyimbo ya kuabudu kidogo, alafu tutaenda na kipindi chetu moja kwa moja. Yeah, na Mungu atakubariki zaidi.
Na kuhimidi na sujudu, wewe ndiwe muweza yote, na kuinua na kuabudu, wewe ndiwe muweza yote, Baba. Wewe ndiwe muweza yote, Baba. Wewe ndiwe muweza yote, na kuhimidi na sujudu, wewe ndiwe muweza yote, na kuinua na sujudu, wewe ndiwe muweza yote, Baba. Wewe ndiwe muweza yote, Baba. Wewe ndiwe muweza yote. Nasogea mbele zako nikiwa mtupu, sina cha kutoa, bali natoa maisha yangu, uyatumie kama upendavyo, uyatumie maishani mwangu. Nasogea mbele zako nikiwa mtupu, sina cha kukupa, bali nakupa maisha yangu, uyatumie kama upendavyo, uyatumie maishani mwangu, na sujudu Bwana, ninakuabudu Bwana. Oh, oh, oh. Nakuhimidi na sujudu, wewe ndiwe muweza yote, na kuinua na kuabudu, wewe ndiwe muweza yote, Baba. Wewe ndiwe muweza yote, Baba. Wewe ndiwe muweza yote, na kuhimidi
Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Napenda kumshukuru tena Mungu kwa siku njema hii ya leo ambayo ametupa, ya kwa kuwa ili tuweze kujifunza juu ya somo la muhimu sana ambalo limekuwa likiumiza vichwa vya watu wengi sana katika vizazi vyetu vya leo. Kwa hivyo popote pale ulipo, ninaomba masikio yako ili niweze kukufundisha somo hili ambalo limekuwa na maswali mengi ambayo yamekosa majibu, lakini leo naamini Mungu ataachilia majibu na utaelewa juu ya hili somo. Basi ngoja niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya rehema zako, asante kwa sababu ya fadhili zako, asante kwa sababu ya upendo wako uketie mahali pa juu sana patakatifu palipoinuka.
Kama kondoo pelekwavyo machinjoni, Bwana ulinyamaza kimya mbele
Ninasema asante kwa sababu ya neema yako nyingi na rehema zako nyingi. Ninayakabidhi maisha ya msikilizaji wangu mikononi mwako Baba, ukatende sawa na ahadi zako, Katende sawa na neno lako. Ninaomba na kuamini kwa mamlaka ya Yesu Kristo, amen. Basi ujumbe wangu wa leo unasema juu ya the meaning of a star and the restorations of the glory of your star. Kwa hiyo ujumbe wangu unazungumza juu ya nini maana ya nyota na jinsi gani unaweza rejesha utukufu wa nyota yako. So I repeating again my message say like this: the meaning of a star and the restorations of the glory of your star. So I teach you concern the meaning of a star and the restorations of the glory of a star. So what the meaning of a star? So first of all, I want you to open with me the book of Genesis chapter 15. We read from verse 5. Pamoja nami, fungua nami kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wetu wa 5. Ya mahali hapa maandiko yanasema hivi, nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, inasema, and he brought him outside, and he brought him outside his tents into the starlight, into the starlight, into the starlight, and say, look now toward the heavens and count, and count, and count. I'm sorry, and count. I repeat, chapter 15, verse 5. And he brought him outside his tent and the starlights, and the starlights, and said, look now toward the heavens and count the stars, if are able to number them. Then he said to him, so shall your descendants, so shall your descendants, so shall your descendants be. And then he said to him, so shall your descendants be to thee. So I want to explain these words, yeah, about the meaning of a star. According to Genesis 15 verse 5, all the spiritual descendants of Abraham are stars on this earth or world. Therefore, we must shine in all the area of our lives. Therefore, we must shine in all the areas of our lives. So we see here very clear kwamba Mungu anaendelea kuongea na taifa la na Ibrahim ya kwamba akamtoa nje ya hema yake na akamwambia zihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Na mwisho akamwambia jinsi ulivyoziona hizo nyota ambazo hazihesabiki, na ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Mahali hapa Mungu anazungumzia juu ya Ibrahim kuhusu uzao wake wa kiroho, kwa sababu Ibrahim alipewa neema ya kuzaa kiroho na kimwili. Kwa neno star katika Biblia tunaita Ibrahim descendants. So na star ni kitu ambacho huwa kiko juu ya. Kumbuka katika tafsiri ya kidunia ya kwamba mchanga unafananishwa na uzao wa kimwili. Isaka, Yakobo aliambiwa uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, akimaanisha nini? Ya kwamba uzao wa kimwili unawakilisha mchanga, lakini uzao wa kiroho unawakilisha nyota za mbinguni. Kwa hivyo Ibrahim aliambiwa uzao wake wote utakuwa kama nyota, maana yake zitakuwa ziking'aa. Na sasa maana ya kwanza ya star ya kwamba Ibrahim aliambia uzao wake mtakatifu wa kiroho utakuwa kama nyota. Kwa hivyo star, lazima sisi tuweze kung'aa katika kila eneo la maisha yetu. Lazima tuwe juu ya kila kitu, maana nyota ziko juu ya kila kitu. Kwa katika kila eneo la maisha yetu tunapaswa tung'ae. Katika kila eneo la maisha yetu tunapaswa tuwe juu ya kila kitu, na ndiyo maana ya nyota tunapojifunza mahali hapo juu ya nyota. Ndio maana nimetoa mfano wangu huu kwamba maelekezo yangu haya yanayosema ya kwamba according to the Genesis 15 verse 5, all the spiritual descendants of Abraham are stars on this earth. Therefore, we must shine in all the area of our lives.
Kwa hiyo uzao wote ule wa Ibrahim wa kiroho ni nyota katika ulimwengu huu. Kwa hivyo tunapaswa tung'ae katika kila eneo la maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa kung'aa. Na tunataka tuendelee pale mbele katika kipengele chetu cha pili, tukisoma pia kitabu cha Wakorintho, ya Wakorintho wa kwanza, ya First Corinthians, utaweza kuelewa neno lingine mahali pale ambayo ni Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, First Corinthians, utaweza kunielewa mahali pale, First Corinthians, utaweza nielewa mahali pale, ili Mungu aweze kukusaidia pia kuelewa kile ambacho nakifundisha ya katika Agano Jipya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Agano Jipya. Nadhani utanielewa nachokifundisha na Mungu atakusaidia kuunderstand yale ambayo naenda kuyafundisha wakati huu. Kitabu cha Wakorintho ile wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ile sura yetu ya, I'm very sorry, nachelewa kidogo, lakini naweza nikahama katika Biblia hii ili niweze kukusaidia kwenye eneo lingine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ya Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza. I'm very sorry. I'm very sorry. Yeah, I'm very sorry, I'm very sorry. Ya Wakorintho wa kwanza ile sura yetu ya 15, tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa 41 ili tuweze kuona tena juu ya nini maana ya nyota. Tumeona kitabu cha Mwanzo, Bible inasema ya kwamba Mungu alimwambia Ibrahim ya kwamba atoke nje azihesabu nyota ili aweze kujua idadi yake, na jinsi ya idadi ya nyota itampa yeye maana kubwa juu ya kujua kwamba hizo nyota ziko ngapi. Na kama alivyoshindwa kuzihesabu zile nyota, Bwana akamwambia ndivyo uzao wako utakavyokuwa, ndivyo uzao wako utakavyokuwa, yaani uzao wako utakavyokuwa. Labda niende moja kwa moja kwenye kitabu Biblia yangu ambayo itakuwa nyepesi kusoma kwako ili niweze kukusaidia, kwa sababu naona ninatumia Biblia ambayo kidogo inanisumbua. Ni Biblia ambayo mpya naitumia mahali hapa, lakini nitumie Biblia ambayo nimezoea kuitumia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza ya ile sura yetu ya 15, tukisoma kuanzia mstari wa 41. Nitasoma Biblia yangu kitabu cha Agano Jipya, Wakorintho wa kwanza ile sura yetu ya 15, tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa 41. First Corinthians tutasoma kwa Kiingereza ile sura yetu ya 15 na mstari wetu wa 41. Biblia inasoma kama hivi. Inasema, there is a one glory of the sun and another glory of the moons and another glory of the stars. For one star differ from another stars in glory. I repeat again in English, King James. This it's a Hebrew Bible. It says there is a one glory of the suns and another glory of the moons and another glory of the star. For one star differ from another star in glory. Kasema kuna utukufu mwingine wa jua na kuna utukufu mwingine wa mwezi na pia kuna utukufu wa nyota zote, lakini kwa kila nyota huwa kuna tofauti ya ule utukufu wa zile nyota. Anamaanisha nini kwamba kwa kila nyota kuna utofauti wa zile nyota? Kwa sababu lazima uelewe ili somo ya kwamba hata masuala ya nyota Mtume Paul alifundisha mahali hapa ya kwamba hata nyota za tofauti. Ibrahim aliona nyota nyingi kwenye anga zenye mwangaza na utukufu tofauti, Na akaambiwa hizo nyota kulingana na mwangaza na utukufu wake zinawakilisha vizazi vyako. Na maana yake, maana ya kwanza ya nyota ni vizazi vya kiroho vya Ibrahim. Na hapa tafsiri yangu ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza kuanzia ule mstari wa 41 inasema hivi: according to our 1 Corinthians chapter 15 verse 41, every spiritual descendant of God has different glory, and this glory reflects our destiny in terms of calling and gifts and natural talents. Let me speak here. Let me repeat the 1 Corinthians chapter 15 verse 41. According to 1 Corinthians, every spiritual descendant of God has different glory, and this glory reflects our destiny in terms of calling, gifts, and natural talents. So every believer, we have a different glory, different glory. And this glory reflects our destiny on the earth, reflects our callings in the earth, reflects our natural talents on the earth. So the meaning of the star will help you to understand. So even that glory speak concern who you are. It's give identifications of who you are, what you are going to possess, what you are going to control. So these reflections of the stars, and I will help you to understand more as we going further. So tunaona ya kwamba Wakorintho wa kwanza 15:41 inasema ya kwamba kila uzao wa kiroho una tofauti ya utukufu, na ule utofauti wa utukufu unaweza washiria juu yetu, juu ya utambulisho wetu, juu ya wito wetu, juu ya karama zetu za kiroho pamoja na vipaji vyetu vya asili. Kwa hivyo rangi na ule utukufu wa nyota yako huwa unaongea kwamba wewe ni nani, utakuwa nani, utamiliki nini kiroho hata kimwili. Kwa hivyo ni muhimu sana kuelewa juu ya nini maana ya nyota na nini na jinsi gani ya kurejesha utukufu wa nyota yako. Ndio maana waganga wanapoiangalia nyota, hawaangalii nyota kama nyota, wanaangalia zile rangi za ile nyota, yaani ule utukufu wa ile nyota, na zile rangi ndio utambulisho, wewe ni nani kiroho, wewe ni nani kimwili, vipaji vya asili, wewe umeitwa katika nafasi gani kiroho, umeitwa nafasi gani kimwili, wewe una vipaji vya aina ngapi na utamiliki nini. Na hao wasoma nyota wanakuwa na uwezo kujua zile rangi na kuweza kucheza mchezo mchafu. Wanaweza kuichafua ile nyota, wanaweza ihamisha ile nyota, wanaweza izima au hata kukuua wewe mwenyewe binafsi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tumeokolewa, hakuna mganga wala mchawi anayeweza cheza na hatima ya nyota zetu, utukufu wa nyota zetu. Kwa hivyo naomba uelewe hili somo tunapoendelea na hili somo, ili Mungu akusaidie zaidi. Kwa tumeona tafsiri ya pili ya kwamba ule utukufu wa nyota ni utambulisho wetu wa karama zetu za kiroho, wito wetu kiroho, kimwili, vipaji vyetu vya asili, na sisi tutakuwa kina nani kupitia ule utukufu wa ile nyota. Maana nimesema kila nyota ina utukufu wake na kila nyota iko tofauti na utukufu wa nyota mwingine. Maanake tumeitwa tofauti, tuna vipaji tofauti, karama tofauti, nafasi tofauti. Kila mmoja anatumia kulingana na nini? Na ule utukufu wa rangi zilizomo ndani ya nyota yake. Kwa hivyo Mungu akusaidie kuelewa zaidi nini maana ya nyota. Kipengele cha pili. Lakini sehemu ya tatu tunasoma kitabu cha Mwanzo, Genesis ile chapter 37, we read from verse 9. Genesis, we read from chapter 37 to 39. Kitabu cha Mwanzo ile sura yetu ya 37 kuanzia mstari wetu ule wa 9. Mwanzo 37 kuanzia mstari wetu wa 9. Mwanzo 37 kuanzia mstari wetu wa 9.
Tunaenda kipengele cha pili ili uweze kuelewa nini maana ya nyota pamoja na utukufu wake. Mwanzo ile sura 37 tukisoma ule mstari wetu kuanzia wa 9. Biblia inasema kama hivi: And he dreamed yet another dream and told his brethren and said, Behold, I have dreamed a dream more, and behold, the suns and the moon, the suns and the moon, and the heavens stars made obeisance to me, made obeisance to me. See in Kiswahili, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeona ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11, nyota 11 zikiniinamia. Mstari wa 10. And he told his father and his brethren, and his father rebuked him and said unto him, What is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy brother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee, to the earth? Angalia mstari wa Kiswahili. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, nini ndoto hii? Ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata chini? Angalia mstari wa 11. And his brethren envied him, but his father observed the same. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Yusufu akauzu Yusufu neno hili. Sasa tunaona mahali pale ya kwamba Yusufu pia aliweza ota ndoto. Maana tumeona kuna tofauti ya utukufu wa jua hata mwezi, lakini utukufu wa nyota hata nyota nyingine. Na hapa tunaona tena Yusufu akaota ndoto ya kwamba jua pamoja na mwezi, jua inawakilisha baba yake Yakobo na mwezi mama yake, na nyota 11 ambaye ni ndugu zake. Kumbuka wavulana walikuwa 12 nayo 12 wamesujudia nyota yake. Maana yake nini? Hapa kuna kitu ambacho Mungu anazungumza juu ya ndoto ya Yusufu. Angalia tafsiri hii itakusaidia. According to the book of Genesis chapter 37 from verse 9 to verse 11, your star can introduce you when you are who you are. I'm sorry. Your star can introduce you who you are. Your identity first, who you are to your family, to the nations, and to the world at large. Your star can introduce you to your star can introduce you who you are first, who you are, your identity, who you are to your family, to the nations, and to the world at large. Kwa tunaona mahali hapa Yusufu alipoota hii ndoto. Hii ndoto ilikuwa utambulisho atakuwa nani katika familia yao. Ndio maana baba yake mwisho aliyahifadhi yale maneno, akijua kwamba haya aliyozungumza Yusufu yanaenda kutimia katika siku zijazo. Na alimkemea si kwa ubaya, ni kwa sababu alikuwa anajaribu kuweka utambulisho wake mbele za nduguze, na hawa ndugu watakuwa kinyume na yeye. Ndio maana Mungu anapokutambulisha wewe ni nani katika familia yako na nyota yako, kuwa makini sana, si kila ndugu ajue utakuwa nani, sababu si kila ndugu ana nia njema juu ya hatima yako, juu ya utambulisho wa nyota yako. Sababu hata ndani ya familia tuna utukufu tofauti. Nyota yangu iko tofauti na kaka yangu, kaka yangu nyota yake iko tofauti na mdogo wangu, mdogo wangu iko tofauti na dada yangu. Kwa hatufanani hatima zetu, utambulisho wetu.
Hatufanani sisi tutakuwa kina nani katika familia zetu. Kila mmoja ana sehemu ya maisha yake. Maana mahali hapa nyota yako ina uwezo kupitia zile rangi kukutambulisha wewe ni nani, utakuwa nani. Maana Yusufu alipoota hii ndoto, baba yake alimkemea kwa sababu alijua wazi kabisa amejua huu ni nani, na akahifadhi yale maneno. Kwa tukiangalia hapa question number 1 nasema, what is your destiny and position concerning your family? So here the book of Genesis 37, 9 to 11. Just God, he was trying to identify and to introduce Joseph in his family, who he is, what is position in his family. And his star was great because he was a destined carrier. He was a destined carrier to his family. So first question you have to ask, what is your destiny and position concern your family? This question you should ask in your heart. And the second, what is your destiny and position concerning your nation? You have to ask this concerning your nation. And third, what is your destiny and position concerning the entire universal? So I repeat again, according to the book of Genesis chapter 37, verse 9 to verse 11, your star can introduce you who you are. Can introduce you who you are, number one. The second, your identity, utambulisho wako. Nyota yako inaweza kutambulisha wewe ni nani, lakini pili inakutambulisha wewe ni nani, utakuwa nani, utambulisho wako. Your identity, who you are to your family, utakuwa nani katika familia yako. To the nation, utakuwa nani katika taifa. And the world at large, na katika ulimwengu mzima. So there are three questions you have to ask. Question number one, what is your destiny and position concerning your family? Hatima yako ni nini na nafasi yako ni ipi katika familia yako? Lazima ujihoji hilo. Lakini ya pili, what is your destiny and position concern your nation? Kwa hiyo hatima yako ni nini na nafasi yako ni ipi katika taifa lako? Namba tatu, what is your destiny and position concern the entire universal? Kwamba hatima yako ni nini na nafasi yako ni nini juu ya ulimwengu wote, kwa sababu nyota yako imebeba makusudi ya family, imebeba makusudi ya taifa na imebeba makusudi ya ulimwengu mzima. Lazima uwe na haya maswali unapokwenda kutaka kutambua juu ya nyota. Nimeanza na introduction ili nikusaidie kwanza uweze kuelewa somo langu linalosema juu ya in English, the meaning of a star and the restorations of the glory of your star. We have started the book of Genesis chapter 15 verse 5. And here it's read like this. According to the Genesis, all the spiritual descendants of Abraham are stars on this earth. Therefore, we must shine in all the area of our lives. The meaning number one. Number two, according to the book of Genesis, 1 Corinthians chapter 15 verse 41, according to this book, every spiritual descendant of God has different glory, and this glory reflects our destiny in terms of calling, gifts, and spiritual and natural talents. And also we see the book of Genesis chapter 37 verse 9 to 11. According to Genesis 37 verse 9 to verse 11, your star can introduce you who you are, your identity, who you are to your family, to the nation, and to the world at large. And there are three questions you have to ask yourself. What is your destiny and position concern your family? What is your destiny and position concern your nation? What is your destiny and position concern your entire universal or world?
So you have to ask this question, and I will continue in the second series of our topic. May God bless you. May God protect you as you listen and as you start this topic. Shalom.